Bara la Afrika limejaliwa kuwa na mila na desturi nyingi ambazo zinafahamika na zingine ambazo hazifahamiki kwa ulimwengu mzima. Nyingi kati ya mila hizo ambazo hazifahamiki zinapatikana katika sehemu za ndani na zisizofikika kirahisi. Zifuatazo ni mila na desturi 5 ambazo si za kawaida na zinazofanywa na baadhi ya makabila barani Afrika. Tamaduni ya kwanza ni kuiba mke kwenye ngoma za usiku. Mila hii inatekelezwa na kabila dogo la Waodabe ambalo linapatikana kati ya kaskazini mwa Nigeria, kusini mwa nchi ya Kameruni, magharibi mwa Afrika ya Kati na kusini mwa nchi ya Chad, ambapo wakati wa sherehe za kimila jamii hiyo hujumuika katika ngoma za usiku, na katika usiku huo wanaume wanaruhusiwa kuiba mwanamke yoyote na kwenda kustarehe naye hadi asubuhi bila kujali mwanamke huyo ameolewa ama la, isipokuwa mwanamke mwenyewe akatae. Tamaduni ya pili ni kupima urijali kwa bwana harusi. Sasa hii itakushangaza kwani tamaduni hii inapatikana nchini Uganda kwenye kabila la Banyankole, ambapo shangazi wa bibi harusi mtarajiwa hushiriki tendo la ndoa na bwana harusi ili kupima kama mwanaume huyo ni rijali kabla ya harusi haijafungwa. Makabila mengine nchini humo hulazimika kusikiliza dirishani wakati bwana na bibi harusi wakishiriki tendo la ndoa. Tamaduni nyingine ni kuruka kundi la ng'ombe. Nchini Ethiopia, kijana kabla hajafuzu kuingia katika hatua hiyo hupimwa kwa kupewa jaribio la kukimbia na kuwaruka ng'ombe ambao wamepangwa katika mistari akiwa uchi mtupu, tukio linalojulikana kwa jina la Hamar, ambapo baada ya kumaliza marafiki wa kike wa kijana huyo humponya majeraha yake kwa mafuta kisha hucheza ngoma na kufurahi pamoja. Tamaduni nyingine ni kuvumilia kipigo ili kupata mke wa heshima. Kwenye jamii ya Fulani nchini Benin, wanaume ambao wanahitaji kuanzisha familia hawana budi kuvumilia kichapo kutoka kwa wazee wa jamii hiyo endapo upande wa mwanamke utachagua utaratibu huo unaojulikana kama sharo. Endapo mwanaume atashindwa kuvumilia kipigo hicho, basi taratibu za harusi hiyo zitavunjwa na itakuwa ni aibu kubwa kwake na familia yake. Tamaduni ya mwisho ambayo nayo itakuacha mdomo wazi ni sherehe za mazishi. Katika taratibu za mazishi za kabila la Chewa nchini Malawi, hufanya utaratibu wa siri unaojulikana kama nyau, ambapo hufunika nyuso zao kwa maski wakati wa mazishi na huanza kwa kuuosha mwili wa marehemu kwa kuumwagia maji, kisha hayo maji ambayo yameoshewa maiti hutumika kwa kutengenezea chakula ambacho huliwa na watu wote wanaohudhuria katika mazishi hayo. Sasa hizo ni mila ambazo barani Afrika zinatumika sana katika baadhi ya makabila, lakini ni mila ambazo zimekuwa ni za ajabu zaidi ukilinganisha na baadhi ya mila zingine. Hii ni The Story Pack, nimekusimulia Siraji Shabani, Voice of Siraji, Graphics amefanya Tony Graphics. Umetizama simulizi hii kupitia Bongo Digital TV.